Mapinduzi wilaya Hai imevamiwa na wananchi wa kutoka maeneo tofauti wakiwa na lengo la kuuliza mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni hali ya usalama wa wananchi wa wilaya Hai katika maeneo ya vijiji vyetu na mitaa yetu kufika hatua kukosa amani ya kulala na kufanya shughuli zile zingine za kawaida. Na hii imesababishwa na jambo kubwa ambalo limefanywa na baadhi ya wananchi ambao wana nia yao ovu ya kupita kwa kila mtaa, kwa kila nyumba, kuwavamia, kuwagongea asubuhi, usiku na mchana kwa ajili ya kuandikisha, kuchukua namba za simu, lakini kuchukua na namba za vitambulisho vya wapiga kura. Wananchi hawa walipofika ofisini kwangu ni waliniuliza, kwani muda wa uchaguzi umefika au muda wa kampeni umefika? Kwa hiyo katika mazingira hayo, mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Hai nikakosa majibu halisi ya kuwaambia. Nikawaambia nitaambatana na ninyi mpaka kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya aje awathibitishie kwamba hali hiyo kama imeanza uchaguzi tujue, ili kusudi na sisi tutumie nguvu zetu tunazozijua tukafanye shughuli hiyo.
Magharibi ni kata ambayo imeathiriwa sana na jambo hili. Imefika mahali ambapo Chadema wanaingia kanisani wabunge wao wakiwa na sare za vyama, na wanapofika kanisani wanaongea siasa, tena siasa ambayo ni chafu kabisa. Jambo hili limefanyika Jumapili iliyopita na lilifanywa na mbunge wa Rombo Selasini akiongozana na katibu wa Chadema wa mkoa. Lakini hawakuishia hapo, wameingia kwa wananchi nyumba kwa nyumba. Kuna baadhi ya wananchi ambao vitambulisho vyao vimeshachukuliwa, ambao tayari baadhi nimewashauri waje wafungue kesi polisi. Lakini kutokana na jambo hili kwamba limeenea maeneo mengi, sasa tumejaribu kuona kwamba linahatarisha amani ya wilaya yetu. Kwa hiyo niwaombe sana kama serikali yetu ambayo tunaiamini sana, na serikali yetu tunaamini kwamba haijaribiwi. Sasa tutashangaa sana kama utaruhusu watu hao wachache, wapuuzi wachache waijaribu serikali yetu ambayo inachapa kazi zake vizuri sana. Kwa hiyo kwetu sisi kwa upande wa Machame Magharibi ni kweli limetokea, na wapo wananchi hapa. Mko wapi watu wa Machame Magharibi? Tupo. Wako ambao tayari jambo hili limeshatokea kwao, na wapo ambao hao watu wanapita nyumbani kwao wakiwasumbua sana. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba tupate kauli ya serikali kwamba huu utaratibu ni tayari serikali za mitaa zimeanza, na hata kama serikali za mitaa zimeanza, hakunaga biashara ya vitambulisho ambayo inayofanywa na Chadema wilaya Hai.
Mtaa wa Kambiara ambapo niko karibia na ofisi ya Chadema. Kwa ukweli hali sio shwari. Mmelala saa 6 ya usiku, mnafikiri ni ulinzi shirikishi, unashangaa milango inagongwa ngongongo. Tumekuja hapa bwana, tupe kitambulisho chako. Ukioji unaambiwa usioji, wewe lete namba ya kitambulisho. Ukioji sana unaambiwa utatukoma. Mtatukoma nyie, mnajifanya wababe, mtatukoma. Ikifika usiku saa 7 tena watoto wetu hawalali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hadi watoto wanashindwa kwenda shule asubuhi kwa ajili ya usumbufu wa usiku kucha. Ukipita mtaani sasa, sisi raia hatuwezi kugundua mwizi na watu wa Chadema wanaotaka vitambulisho. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vitambulisho hivi, namba za vitambulisho vya wapiga kura ndio wanazozitaka. Kwa hiyo tumeshindwa kupambanua kati ya mwizi, kati ya watu wa Chadema wanaotaka vitambulisho kwa nguvu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba ulinzi wako ili tuweze kuishi na amani na watoto wetu. Kwa sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuambie tunaishi maporini, kwa sababu ikifika usiku kwa yale matishio huwezi kupambanua, je, wamekuja na silaha au wamekuja kivipi? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ututamkie kwamba tutaishi kwa amani au tutaendelea kuishi maporini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utoe tamko rasmi. Kama kampeni zimeanza basi utuambie.
Ndugu wananchi mliokusanyika hapa, kama nilivyokwisha kusema awali, nimejitambulisha, naitwa Mwalimu Rajabu Yateri ambaye ndiye afisa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya ya Hai, na nimesikiliza yanayozungumzwa hapa. Labda Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nitoe taratibu jinsi zilivyo. Tunatarajia kuwa na uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa, lakini si sasa, wakati bado.
Serikali ina taratibu zake za kufanya kazi. Kwa hiyo utaratibu mzima wa suala la uchaguzi utatoka na taratibu zitafuata, lakini mpaka sasa utaratibu haujatolewa. Kwa hiyo labda nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nitoe taarifa rasmi kwamba hao wanaofanya hayo mambo wachukuliwe tu kama ni wahalifu wengine wowote na sheria ichukue mkondo wake.
Sasa moja, kwanza shughuli za wabunge wa majimbo mengine yasiyohusika na hapa kuanzia leo mimi nazisitisha. Kwa hiyo ngoja, mimi msinipigie makofi. Mimi msinipigie makofi. Shughuli zinazohusika na wabunge wa majimbo mengine ambayo wanafanyia shughuli zao hapa kwa namna yoyote ile haziruhusiwi. Kwa hiyo kitakachofanyika, shughuli hizo za wabunge wowote, hebu tusikilizane basi. Shughuli zote za wabunge tunazizuia. Jambo la kwanza.
Samahani mkuu, namchukua katibu amenizuia kuingia hapa wakati mimi ndio nalinda amani.
Katibu wa basi, ngoja nimalizie.
Haya mkuu.
Subiri nimalizie. Kwa pili, shughuli zinazoendelea za kuingia kwenye nyumba za watu bila utaratibu ninazikemea kwa namna yoyote na sizuruhusu shughuli nyingine zozote za kwenu wana CCM na wa vyama vya upinzani. Maandamano ya njiani ya wana CCM na maandamano ya aina yoyote wa vyama vya upinzani Chadema. Sababu tulipofikia hapa ninyi wote wawili mnahasimiana. Tunaelewana? Kwa hiyo shughuli hizo nazizuia zote za pande zote mbili. Kwa hiyo hilo litashughulikiwa kama kosa. Mtu yeyote atakaye aidha kuandamana, aidha atakayezuia kwa namna yoyote vyombo vya dola kufanya kazi yake, au atakayeingilia vyombo vya dola kufanya kazi yake, tunazizuia shughuli hizo. Kwa hiyo hata hapa tulipofikia kwa sasa hataruhusiwa. Nataka tuelewane vizuri pande zote mbili na usimamie nani wa uchaguzi utekeleze kwamba mtu yoyote atakayehusika kwa namna yoyote, kwamba iwe ni CCM iwe ni Chadema, kuingilia mgogoro, sababu hivyo haya mambo yanasababisha uvunjifu wa amani na yanasababisha watu kushindwa kufanya kazi zao. Kwa hiyo nimezuia, na OCD yuko hapa, nimezuia kwa sababu ya mazingira ya hali halisi Chadema kufanya shughuli hizo na kufanya hizo shughuli wanazoendelea nazo wilaya nzima, na ninyi CCM nawaelekeza, na ninyi utaratibu sasa mtumie na ninyi utaratibu rasmi, tuone utaratibu wenu rasmi wa ulalamikaji, ili na sisi tuone, ili njia mnayotumia isiathiri njia zingine za kutafuta haki. Kwa hiyo hizo shughuli zote zitaandikiwa. Waheshimiwa madiwani, nimeona mnazungumza hapa kwamba wanaingilia na wanaenda wanagonga kwenye nyumba za watu, mnashindwa kutofautisha na wahalifu. CD yuko hapa, nimemwona na OCSID. Hayo yote yatafanyiwa kazi kwa uchunguzi wa kawaida. Lakini kwa sasa, kwa mazingira tulionayo ya uhasimu wa kisiasa, pande zote mbili nimewaambia msitishe shughuli zenu, tutakaa na kamati ya usalama, tutafanya maamuzi mengine. Yoyote atakayeingia kwenye nyumba ya mtu, yoyote atakayeingia kudai vitambulisho vya watu na kufanya shughuli zozote hizo, maana yake anataka kugonganisha makundi ya simu, na huyo tutamchukulia kama mhalifu. Tumeelewana? Hizo ni pande zote za wapinzani mnaolalamikia na ninyi wenyewe. Tumeelewana wote? Na jambo la mwisho, mkitoka hapa sijui mtafute njia ngapi, mkumbuke lile ni geti la serikali na ninyi ni Chama cha Mapinduzi. Msifanye hivyo tena, hata ingekuwa ni chama gani, na hasa hili la sasa kuwazuia watu kufanya kazi zao, kwa sababu hiyo itahamisha mjadala mzima, kwamba inaondoa sasa mjadala, mnataka haki hiyo ipatikane kwa nguvu, na mimi mlishakuja mlishanijulisha, kazi yangu ni kusimamia.
Kazi. Uko wapi kwani saizi?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.